Sisi ni kizazi cha Kristo kisicho na dhambi.
Kizazi kisichokuwa na dhambi kinatembea kwa mujibu wa katiba ya nchi yao ya mbinguni ambayo ni kizazi ambacho hakina dhambi. Kwa hiyo wakati wote jambo lolote likija, watalijibu na watalielezea kwa mujibu wa katiba yao inavyosema. Katiba yetu inasema hatuna dhambi na hatuwezi kuwa na dhambi. That is katiba. Kwa hiyo mtu mwingine yoyote akija akileta kitu chochote ambacho kinatuweka kwenye dhambi, tunamchukulia kwamba huyu mtu anataka atutoe kwenye uhuru wetu. Mara fulani kaka aliwahi kusema, jihadharini sana kwa hawa watu waliojichomeka chomeka wakiuchunguza uhuru wenu ili wapate kuwatia kwenye nini? Kwenye hatia. Unasikia? Kwa hiyo ukiyasoma hayo maneno yanaonyesha kwamba kama tunataka kutiwa kwenye hatia kwa wakati ambapo tumeshaambiwa sisi hatupo kwenye hatia. Kwa hiyo ukiwa kama Kristo, kaa kwenye mkao huo. Yaani haijalishi ni nani amesema. Mahala fulani huyu huyu Paulo huyu huyu aliwahi kuwaambia Wagalatia kwenye Wagalatia 1 kule akasema, ikiwa mtu yoyote au hata akiwa malaika akija akiwaelezea injili nyingine isipokuwa hii, na alaaniwe. Sasa Paulo hajaelezea hiyo injili ni ipi isipokuwa hii. Anapozungumza habari ya injili isipokuwa hii, tunazungumzia injili ambayo inakuambia kwamba uko huru na hakuna hukumu ya adhabu kwako. Kwa hiyo mimi nairudia tu leo mwaka 2022 katika conference hii ya kizazi kisichokuwa na dhambi, mtu yoyote akikuletea andiko lolote hata likiwa kwenye kitabu hichi, na alaaniwe. Hata kikiwa kwenye hichi kitabu na kimeandikwa kabisa, imeandikwa kabisa, na alaaniwe. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hichi kitabu yako mengi tu yameandikwa, yamekosewa. Unaikosoa Biblia? Ndio.